Shuleni nimefukuzwa, kila mtu ananidharau, yote tu kwa sababu ya umaskini wangu. Sikuwa mwizi, sikuwa mkorofi, lakini sikuwahi kuwa na mtu wa kunitetea.
Mimi kama mwalimu mkuu wa hii shule nimepokea mashtaka mengi sana kuhusu huyu mwanafunzi.
Kwa mujibu wa sheria za shule hii, atasimamishwa masomo yake.
Hapana mwalimu, naomba unisamehe, mimi nahitaji kusoma mwalimu.
Usimamishi mimi, ni sheria za shule hizo. Alafu baadaye utakuja uchukue barua kwenye ofisi yangu.
Pengine mimi labda sina haki kama watu wengine, maana kila kona majaribu yanakuja kwangu.
Hivi mwanafunzi maskini bado uko shule?
Hawa wamekuja kuombaomba tu hapa shuleni. Mtazame.
Wazazi wananiangalia kama tumaini la baadaye kwenye familia. Nyumbani nikirudi namwona bibi amekaa nje akikohoa polepole. Najiuliza, je, nikishindwa kesho tutakula nini? Je, nisiporudi shule ndoto zangu zitamponya nani? Wakati wenzangu wanawaza mitihani, mimi nawaza maisha. Wao wanawaza kupata alama za juu, mimi nawaza tumbo tupu. Wao wakitabasamu na kuwaza alama za juu, mimi nalia, nitapata wapi chakula? Wao wana wazazi wa kuwakimbilia, mimi nina bibi anayenikimbilia. Naogopa kushindwa si kwa sababu ya jina langu, naogopa kushindwa kwa sababu ya macho ya bibi yangu. Macho yale yananiambia, usiniache gizani mwanangu. Nitaumia, nitateseka, lakini sitaacha kupigana, kwa sababu kama nitaanguka, sitaanguka peke yangu. Nitaanguka na tumaini la mtu mzima anayeniita mjukuu wangu na kunitegemea kwa kila kitu.